Dafatu bana, tutajie vyakula ambavyo wewe unavipenda vitatu.
Napenda mchele, chapati vile,
Na nini kingine?
Viazi Ulaya,
Yaani vile vitamu vitamu ndo.
Na mayai vile.
Acha. Kwa tutafuga kuku hapa ili.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Yeah, stendi yetu imeishia hapa kama unavyoona leo baada ya kupita na wana leo tumesema kwamba tuweze kumfuata dada yetu na kuweza kujua tena hadi sasa hivi imefikia wapi tamati ya kuweza kuwatafuta watoto, na tusikuchoshe, maana tuna vingi vya kuzungumza. Maana nyuma ya kamera yupo mtu asiyejulikana bana, na mimi nazungumza hapa ndo Dan Official aka DJ. Bana, tuongozane. Habari zako dada?
Ni nzuri.
Naona umekaa kinyonge sana, shida nini?
Shida hamna.
Hamna shida.
Ipo.
Sasa ukaramu nani uwe kwanza na furaha yani muda wote na saa yoyote, kwa sababu labda kuna kitu gani ambacho labda umekikosa kwa sasa hivi?
Sasa hivi watoto tu ndio nimewakosa.
Watoto. Kwa hiyo ina maana kwamba furaha imetoweka kwa sababu ya watoto tu.
Ndio.
Sasa usiwe mnyonge kiasi hicho, maana ukiwa mnyonge sana na sisi wenyewe tutashindwa hata kukufuata kwa sababu tutaongea nini sasa?
Hapana, mwenyewe mnanifariji.
Ndio.
Nikimiona nafarijika.
Na katika kufariji sasa unatakiwa wewe unafanya, tukifika hapo unatamani hata ucheke, unatamani hata yani sijui unisemeje, yani furaha iwe imezidi sasa.
Ni kweli. Ndio.
Fatuma alikuwa ni mtu wa aina gani kipindi ambacho alikuwa na familia, baba na mama huko Kongo?
Nilikuwa vizuri. Nilikuwa vizuri kwa mama yangu.
Ndio.
Ila baba hapana.
Baba hapana.
Hapana baba.
Kwa nini baba hapana?
Baba hakuwa ananijali na simjui. Sasa nitakuwa naye furaha gani?
Ila nimeshasahau. Vipi labda mlizaliwaga wangapi?
Watano.
Watano.
Ndio.
Kwa nini muwe watano alafu upo peke yako huku auongee na wengine?
Mawasiliano hakuna.
Mawasiliano hakuna.
Ndio.
Du, kweli?
Miaka nyingi mawasiliano hamna. Sijui kabisa.
Labda kwa elimu yako uliishia darasa la ngapi?
Hatukuwa na maisha ya kusomesha watoto Kongo.
Kwa hiyo ina maana kwamba hukusoma.
Sikusoma.
Kwa nini hukusoma? Tunapiga zetu story hapa ya kawaida, lakini utaingia kwenye pointi, maana pointi kubwa hapa ni kutafuta watoto, lakini hatuwezi kumwacha mpweke, unaona? Tunatakiwa tupige story za kumchangamsha. Unaona ameanza kuchangamka sasa.
Ndio.
Vipi sasa shule?
Sijui kama mtanisomesha saa hizi.
Kwa hiyo sasa hivi tukisema kwamba tuanze kupeleka shule utakuwa unaenda?
Taenda.
Utaenda kweli?
Baskeli ipo.
Baskeli ipo. Kwa sasa hivi bana anasema kwamba baskeli ipo na ndio maana anajidai, anasema kwamba anaweza kawa anaenda sehemu yoyote anayoitaka. Vipi labda aka paka ulikanunua wapi?
Waliniletea Warundi.
Walikuletea?
Ndio.
Na kanakupenda? Maana ni kama kanaona nikikaa hapa nitakuwa sikosi kula. Lakini nikikaa mbali tu na nyuma chakula.
Ndio kananifariji hapa.
Ndio kanakufariji. Vipi labda ule mtoto ambaye tulimkuta siku ile hapa? Sijui anaitwa nani vile?
Tere.
Tereza.
Ndio.
Kwa upande wako wewe ule mtoto kwa upande wako ukiwa naye huwa unajisikiaje?
Furaha tu. Ndio.
Na Tereza akikosa kufika hapa kwako unajisikiaje?
Sijajisikia tu leo sijamuona saa hizi.
Hujamuona?
Nilikuwa natoka niende nimuite sasa.
Unataka ndio ukamuite.
Nikamuone kwanza.
Maana ule ndo rafiki yako, mtoto wako, muda wote na saa yote uko naye.
Wapo wengi nikiwaita tu wanakuja.
Labda huko Kongo mama alikuwa anajishughulisha na kazi gani?
Analima.
Alikuwa analima.
Ndio.
Vipi mifugo?
Shamba tu.
Shamba.
Ndio.
Alikuwa analima nini?
Mihogo, mahindi, karanga, njugu mawe. Ndio.
Chakula gani ambacho unapendelea sana kula?
Napendelea kula. Vyote napendeleaga tu.
Ndio.
Nakulaga vyote.
Vyote.
Ndio.
Kwa hakuna chakula chochote ambacho labda kina madhara kwa upande wako?
Hapana.
Upo na tumbo nzuri. Lakini mimi kwa upande wangu kuna vyakula ambavyo huwa situmii.
Chakula gani?
Labda siwezi kuvitaja kwenye interview, anaweza kanicheka.
Mimi nakula zote. Zote.
Hivi mtu ambaye hatumiagi wali kwako unamuonaje?
Wali ni raha tu kula. Tamu kweli.
Siku ile tuliweza kuletea mchele na walio wengi walikuwa wanakuletea mchele siku hizi zote hapa, sukari, ndoo za nani za mafuta. Vipi baba kwa upande wako, wangekosa kuleta wali aiza mchele, kwa upande wako ungejisikiaje?
Ni kawaida, ni raha tu.
Kwa hiyo ina maana kwamba unapenda mchele.
Wote tunapenda.
Wali unapenda sana.
Ndio.
I say. Sasa wakisema kwamba Dafatu bana, tutajie vyakula ambavyo wewe unavipenda vitatu.
Napenda mchele. Chapati vile.
Na nini kingine?
Viazi Ulaya.
Yaani vile vitamu vitamu ndo.
Na mayai vile.
Acha. Kwa utafuga kuku hapa hii. Unasemaje?
Ni sawa tu.
Fatuma, wewe unashiriki kwenye kanisa gani?
Nashiriki kwenye kanisa CEPAC.
CEPAC.
Ndio.
Dafatu, wewe labda kipaji gani ambacho upo nacho?
Kipaji kanisani?
Aiza kipaji, yani talenti gani ambayo upo nayo? Kipaji.
Sina.
Hauna. Du, kwa nini hauna? Ushawahi kujifunza labda hata kufuma shuka?
Nilikuwa najifunza kule zone ya 7. Ila sasa
Ndio.
shirika lishaenda.
Lishaenda.
Ndio.
Labda uwezi ukawa unajifunza sehemu nyingine tu, umeona mtu ameanza unamwambia bana, mimi nataka uweze kunifundisha, uweze?
Naweza.
Unaweza?
Ndio.
Nikija hapa siku moja nikwambie nataka nikufundishe, utaweza?
Taweza.
Kweli?
Kweli.
Basi sawa. Basi turudi sasa kwenye pointi kubwa, ni kuhusiana na watoto. Labda hadi sasa hivi umefikia wapi?
Sasa hivi tunasubiria ajifungue.
Unasubiria ajifungue.
Ndio.
Kwa ina maana kwamba akijifungua mnaanza mchakato wa kumleta.
Ndio.
Labda kwa upande wako wewe kwa sasa hivi kipato vipi? Kipo cha kuweza kufika kule Zambia na kuchukua watoto?
Tamieleza. Pentaishia.
Kwa ina maana kwamba ukiwa hauna kipato utatuambia.
Ndio, tamiambia.
Ili tuweze kuambia wadau labda wakusikie.
Ndio.
Sawa. Sisi kuna kaka yetu ambaye anaitwa Moses. Amesema kwamba mimi kwa hicho ambacho nimeweza kukisikia nataka niweze kuleta kidogo changu.
Ndio.
Unasemaje kwa hilo?
Safi kabisa. Ndio, sawa.
Ndio.
Nashukuru.
Unamwambia Brother Moses kitu gani? Maana ameweza kutoa kidogo chake, maana muweze kutafuta watoto.
Namwambia Mungu ambariki sana, amzidishie, amuongezee. Na awe na imani hiyo hiyo, kama anaingia kanisa gani, Mungu amuongezee na amzidishie sana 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 maradufu.
Ndio. Ndio.
Na Mungu kama na watoto wataolewa vizuri kwa sherehe kubwa sana sana, atatuita.
Kama na watoto. Ndio. Kama hajazaa.
Kama hajazaa atazaa watoto tu wengi sana. Mungu
Sasa akisema kwamba mimi bana nimempenda dada yetu pale, unasemaje?
Hapana, mimi nishakuwa mwijuu bibi wa wajukuu 20.
Eti ashakuwa bibi. Hamna, si mjukuu mmoja tu.
20.
Eti 20 wakati ni wawili.
Wawili hao sasa ni wengi wanaanzia wapi? Wengi wanaanzia wawili.
Sawa, hata japokuwa inaanzia mbili lakini inatakiwa kidogo tumuone babu hapo.
Babu. Ni hatari.
Unamwambia Brother Moses nini sasa?
Namwambia Mungu amzidishie sana na muongezee.
Asante sana. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official tukizungumza na dada yetu hapo unayemuona hapa kwenye screen za Sadi TV, japokuwa tunahuwa tunamtembelea muda wote na saa yoyote kwa sababu ya kujua maendeleo yake anaendeleaje. Maana tukimweka mbali inakuwa kama vile tumemtenga, lakini huyu ni dada yetu, muda wote na saa yote lazima tumpitie tuweze kuzungumza naye kujua mengi zaidi. Labda unawaambia nini kwa wale ambao wanakutazama hapa Sadi TV?
Nawaambia Mungu awabariki sana na wazidishie wote wote.
Ndio.
Awabariki sana sana.
Ndio. Sawa, lakini mimi cha mwisho ni kwamba tunaendelea kupokea mchango wako kwa wewe ambao unatutazama hapa Sadi TV, kwamba tunahitaji kumpata huyo mtoto ambaye tumeweza kumsikia yupo huko. Basi tunakuhitaji sana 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 uweze kufanya hivyo. Na Brother Moses bana, mzigo wako umeweza kufika kama inavyotakiwa. Ukituagiza lazima tufikishe mzigo wako. Sisi kama Sadi TV huwa hatuli hela ya mtu. Wewe fanya mpango tu, tafuta namba yetu, zimewekwa hapo YouTube. Tupigie muda wowote na saa yoyote tutaweza kufikisha. Lakini pia mimi nazungumza hapa na Dan Official kwa wale ambao wanatufuatilia, wakina Mamilo, wakina Dawa Priska huko USA. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye bye.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.